Mashosti zangu mashabiki, kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu. Kuna dada mmoja amenihadisia, alikuwa na mume wake, akaona mume wake ana pesa nyingi sana, alafu alifanya 5 years ya zai. Uzazi ulikuwa unamsumbua. Wamekwenda hospitali na mume wake, wamemwambia uzazi mnao, lakini hawajui situation kwa nini wasipate watoto. You know sometimes is part of life. Mungu anaweza kuwajaribu imani, lakini uzazi mnao, ila subra tu. Sasa yule dada kanihadisia, kanambia mume wake akataa kuoa, akamwambia mume wangu sioi mtu mwingine, muoe mdogo wangu, tuje tushare hii mali. Ndugu zangu, kuna mambo mengine unajikokotea jahannam mwenyewe. Afadhali uchangie na mtu baki kuliko kuchangia na ndugu. Kuchangia na ndugu is difficult guys, is not easy. Sababu ndugu ni ndugu tu. Sasa kwa hiyo utajikuta wewe na ndugu yako mnakuwa maadui wakati nyewe ni wana ndugu. I make sense. Mimi nimemwambia mama lao, kwa hiyo solution ulichukua kuchangia na ndugu yako umefanya makosa. Sasa that is a mistake. Ungemwacha ajichagulie mwenyewe mke anayetaka, sababu utakuwa na neno la kuongea mbele yake, sababu wewe ni bi mkubwa, ndio unamjua mume wako halisi, utajua jinsi utaongea na huyo mtu. Lakini sasa ukishaleta ndugu, ndugu ni ndugu, ndugu zangu. Ndugu yake amefika, anapata ujauzito, ameanza kumdharau dada yake, anamuita dada yake anajaza choo, dada yake ampishe kwenye ndoa yake, mwanamke kuzaa, mwanamke watoto, anaanza kumpirikisha, anasahau alikotoka. Dada ndo alimleta ile sehemu, asingekuwa dada yasingelikuwepo hapo. Na ndiyo maana Waswahili walisema ukewenza usafiki, labda watu wa zama za mitume. Kwa sasa ukewenza unapitia mambo mengi, watu wanapitia mambo mengi, watu wanapitia mitihani mingi, uchawi unapitia, shirki. Leo anamsimanga dada yake, dada yake ndo ananihadisia, ananiambia mama leo uliongelee kwenye media, labda na wengine wanaweza wakajifunza. Usishei mume na mdogo wako, kamuita mdogo wako aje aolewe na mume wako, afadhali au mwanamke mwingine mwenye utajua jinsi utajisimama kwake. Akishakuwa ndugu, ndugu zangu, ndugu ni ndugu, ndugu ni kovu. Don't make it that, that is a big mistake she was make it now she regret and no choice because